Gabo, kilichokushawishi ukaweza kushiriki kwenye movie hii ambayo tunaiona, huenda labda wengine wanaweza wakazani ni maslahi, tofauti na issue ya kimaslahi, kipi?
Kikubwa kilichonishawishi kufanya hii movie ni mswada wenyewe, ni script. Kwa hiyo script nilivyoletewa na kuisoma, nikaona kabisa ni kitu ambacho kinakwenda. Unajua napenda sana kubaki kwenye jamii. Yaani napenda bado kurudisha fadhila kwenye jamii kwa sababu jamii iliyonizunguka mimi inanidai deni kubwa sana. Kwa kuna baadhi ya movie ukifanya wanakuwa wanaridhika wao. Kwa hiyo ushawishi mkubwa wa hii movie ni script, na ndio maana nikaamua kufanya. Hata kama asingeweza kuafford gharama zangu, mimi nilikuwa niko willing kufanya kwa deni au kuifanya hata kwa namna nyingine yoyote.
Wengi wanaamini ili uwe mkubwa zaidi ukifanya kazi zako, movie zako mwenyewe inakusaidia kuliko kushirikishwa, kwa sababu wanaamini utachuja, pia unatumika zaidi kuliko kwenye kazi zako. Wewe unaamini kwenye hilo?
Mimi bado siamini kutokana na mfumo wa nchi. Unajua kila kitu kinategemea na mfumo. Watu wengi huwa wanapenda kuendelea kwenye 31. Lakini ukiona watu wamefika 30 inabidi ujiulize 29 inasema nini, 1 na 2 zikoje. Umenifahamu vizuri? Nikiwa na maana gani kwamba watu walioendelea wanakuwa haikuwa from nowhere wakaendelea. Kuna sehemu walipita. Nchi yetu kama soko si rafiki, haliko rasmi, hatuna sera, unasemaje utachuja? Unasemaje kwamba utatumika? Unataka ukatumike wapi basi? Au watu wakusikie nje ya kazi yako? At least wakiwa wanaendelea kusikia ndani ya kazi yako inakuwa inaendelea kupendeza kidogo. Kwa hiyo mi huwa siungi mkono sambamba na maneno ambayo ya kukurupuka au maneno fulani ambayo ya mlipuko.
Okay, hivi ushawaona wale washindi wa tuzo zetu zile za sinema? Ushapata nafasi kidogo hata kuonana nao vijana wetu, hata kuwashauri?
Umetisha mwanangu we. Issue kwa sababu tulikuwa tunazungumzia Kashinde, kwa hata mimi mwenyewe ningeendelea kuomba bora ibaki hii nembo ya Kashinde, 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 kwa sababu mimi toka baada ya zile awards sikuweza kufanya interview nyingine yoyote ile pale, kwa sababu mimi ni moja kati ya watu walioridhika na sauti ya kunyamaza, kwa maana nimekubaliana na kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo kuwaona, sikubahatika kuwaona kabla na baada ya, umenifahamu vizuri, lakini mimi ni mmoja kati ya mtu ambaye niko sahihi na ninakubaliana kwa kilichotokea.
Safi sana bwana, hongera kwa moyo mzuri.
Ewa, shukran bro.